Roysambu.
Ya Roysambu Tsavo.
Tuambie Roysambu kuko aje?
Sasa tena sijui ni wapi huko Kirinyaga ama sijui ni wapi. Hizi tabia wacheni bana, mnachoma.
Yeah, this one's a thing called I wanna skanke.
Hawana skanki.
Slash ya Rastafari.
Rasta.
Sisi hatujui kama ODM ati Orange Democratic Movement. Sisi tunajua ODM kama Owino Dad Mpya.
Owino Dad mpya.
Sawa. And that's final.
Na kama yuko kwa meza
Hatuko.
Tunavunja hiyo meza asubuhi na mapema. Mapema sana, hata kina Kindiki wanajua.
Sasa uliona hiyo story kwanza ya Rigathi Gachagua vile alikuwa ametengeneza kipindi. Ni kipindi ama
We, lakini hata pia ni wa
nikuuliza ni kipindi ama ni nini?
Lakini anakuwa ni master wa kipindi.
Rigathi Gachagua. Unajikimbiza mwenyewe kwa kanisa na matiagas na mabunduki.
Matia zako.
Alafu tuko na script writer anaitwa Cleophas Malala. Ai,
Nakwambia mlipanga kipindi.
script writer.
Unasikia kupanga kipindi enyewe, hata kama mnataka tuchukie Ruto, hiyo naye imekuwa ni vita mbaya.
There's another like
Unajua mlitishia mpaka watoto wakiwa kanisani.
a jar.
Hiyo ni bulanda.
Is like he's a cartoon is a giant like on top of
Mnafanya mabulanda kwa benefits zenyu nyi wenyewe, hata si kwa benefits za watu. Angalieni pia mali mnatafuta hizi vipindi zenyu za kufanyia mbele ya church. Mara ilikuwa Kariobangi, sasa tena sijui ni wapi huko Kirinyaga ama sijui ni wapi. Hizi tabia wacheni bana, mnachoma. Na watu wachache hizi vitu nashinda nikiwaambia, hamsikii.
for AI.
Hamsikii. Sasa watu wataanza kutafuta mapasta, mtakuwa mnapigwa manyaunyo. Ati mkisikia ati pasta ame invite waheshimiwa kwa kanisa. We ni summoning asubuhi na mapema, utakula manyagwanda. Unasikia nyaunyo? Nakwambia mpaka utajua wenyewe jina la Mungu si la kuchezewa bana.
Ah,
Tuache kuficha watu, kuna machachi bana.
Heshimu Mungu.
do not use the name Lord in
Wacheni upuzi.
In vain.
vain.
Mnanijamisha sasa, hiyo kipindi ilikuwa mbaya.
Pia chama, uliona ile kwanza ile kipindi tena ingine. Kuna huyu pasta anajulikana huku town, ana mandevu.
Ni mgani?
Alifanya mtu mpaka akatembea.
Alifanyaje akatembea sasa?
Huyu mtu anajulikana kama Mike Makarena. Alitembea.
Mike Makate aliponywa.
Mike Makarena tufanye tukue matajiri ndo niamini. Wewe peleka hiyo kipindi yako ya bloody fucking huko. Huo mtu pia alitembea, huo nyaunyo kwako. Sawa. Nyaunyo tutaita Lion.
Nyau nyau.
Lion kuja hapa.
Eh, nyau.
Vuta hiyo nanga.
Vuta hiyo nanga. Nyaunyo nyau nyau. Nakwambia sasa wacha.
Kiboko.
Nyinyi mnaona ati mbusi analeta hiyo ujinga ati kwa redio ati nyaunyo nyau nyau ati ni kama ni episode. Sasa tutakuwa tunaifanya live.
Ah ah. Eh.
Mtu akiblanda kwa boma yake huko, pokea. Pokea.
Pokea mpaka utoke kijiji.
Pokea. Mpaka uamuke. Sasa hizi hatutaki upuuzi bana. Hizi vipindi wewe bana, sasa hii hatutaki upuuzi.
Ndio utajua.
Tumesota na tushachoka na poverty. Tutakuja huko kwenyu kuchukua hizo do. Juu sasa hizo pesa zimekaa sasa zinawazingua mpaka mnaanza kutumia do vibaya.
Mnatumia hamfikirii.
Mpaka kwa church. Kwanza Riggy G umeniangushia madimanga hapo na.
Wacha kwanza Butulala tueleze. Butulala atatupea hata story moja kuchangamuka.
Mimi naweza waambia
Ah, umenyamaza.
Nimenyamaza. Nasikia mambo ya Riggy G.
Watu waambie tu story zetu za mtaani.
Zetu za mtaani.
Ma teachings za life. Tuko pande ya ma teachings za life.
Teaching za maisha kama mavijana.
Ah.
Vijana nimesikia na nimeona watu watumie protection. Tafadhali. Watu watumie protection. Nimefanya research. Unajua mimi napenda kufanya research, utafiti.
Utafiti, uchunguzi na upelelezi.
Asante.
Yaani kazi ya DCIO.
Asante sana Gwethe. Unajua venye sasa mababa zina manini na kumix. Watu wana mix sana. Unajua ukimix vitu mingi ni kama maji uweke solvent. Hakuna vile zinaweza mix. Hizo ni vitu mbili. So watu ni kama hamjimezei. Sasa mimi mdemu wangu ananiambia ako out. Ako out na nani?
Na mimi niko hapa.
Bana.
Ati yako out. Out gani na hata kuniambia?
Kwani hawezi kuwa na wanawake wenzake?
Wagani? Na hakuna hata status. Juu mimi nikienda out naambiwa wangu nikifika kwanza nipige simu. Video call kwanza lazima confirm mali niko. Unaona? Ni waya hivyo, ni stima hivyo.
Ni bulanda.
Ndoa ni ngumu.
Sasa yeye yako out. Na mimi najua kona bosi. Bosi monene.
Kabosi, nikwambia mambo ya kabosi.
Bosi monene haya moja moja.
Mambo ya kabosi kamoja tu.
Hivi one shot one kill.
Kamoja.
Sasa zile mimi na three bullets zangu na hata.
Ah, ndio watu wa three bullet ndio maana mnagongewa.
Unaona? Gwethe amewaambia.
Kabosi.
Unaona? Anaenda kupiga moja ya kulala. Alafu ati nirudishiwe.
Oh my God.
Kusema ukweli siwezani.
Hebu rudia tena.
Siwezani.
Rudia tena.
Anaenda kugonga kamoja nirudishiwe. Mambo gani hii?
Where are we heading as a society?
Mimi Ruto naomba counseling.
Hiyo usiombe Ruto.
Nataka nitengeneze mayouth counseling areas.
Mental health awareness.
Mental, pale tu mtu anaweza enda ajiongea hata.
Mental health awareness.
Thank you. Juu hapa nje
Yeah.
Tunaumia.
naenda kuambia best yangu hivyo, yeye ananiambia wake kwanza hata ameolewa. Alimwacha na mtoto.
Sasa hiyo sasa ndio uchungu.
Na ameenda kwa Maldives.
Guy, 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 guy.
Utatembea hadi Maldives.
Hiyo kwanza ndio uchungu.
Na namuona sasa, hiyo ndo masaa ya status. Unamuona huko na
Wa, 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 wa.
ni kama walalishi huko pia, ni kama tumbo pia imefura.
Mi ndugu yangu mimi nakufeel yenyewe.
Unafeel?
Hizo situation zimeokaa.
Sasa shida ni nini?
Shukuru Mungu.
Mi ka boy child.
Mimi naweza kuambia wewe ushukuru Mungu juu ndio ulimfanya ka advance.
Sasa unashukuru nini?
Wewe ni yule mnare. Juu bila yeye angewahi advance, angekuwa kajembe.
Hapana.
Kwani kazi yangu ni ya kupea watu advance? Na mimi da advance lini?
Walai.
Si tunatumikanga kama lada.
Kusema kweli si mzuri.
Si tunatumikanga kama lada. Ndio mdema afike pale juu, lazima apitie GWETHE, apitie Lale, apitie producer pale Kevo, mpaka apate final spot.
Na sasa tu, kwa hivyo hakuna mtu wa mtu.
Hakunaga mtu wa mtu.
Mtu ni wako kuwa na yeye.
Kwa hivyo tumia masaa mzuri.
Kila mtu ni wetu.
Hey,
Ah, ama wacha ni
Hakunaga mtu wa mtu.
mtu ni wako kuwa na yeye.
Wa bulanda.
tuendane na milango.
Usiwahi cheki. Nakwambia kitu moja, wacha roho ifanye kazi yake. Wacha igonge damu.
Usipe kazi mingi roho.
Mama bosi manzie, hebu
Ati unaweka mapenzi kwa roho, sijui umebeba sijui mzigo gani, ati my friend, my buddies, sijui nini.
my boo, my boo.
Wacha roho igonge damu. Roho unaipatia kazi mingi sana. Hiyo si kazi ya roho.
Enyewe.
Live healthy. Usikae na Umoroto podcast bado in our daily lives.
Acha niachane na nyinyi.
Hapana, lazima
Mjuli wela na ingine. My teachings are life.
teachings are life, my friend.
My teachings are life. Acha tusikie kutoka Kapuchulale.
Bulanda. Lale ndo anajipeleka na protocol.
Another point.
Be wise in this life. Ama seek knowledge. Kama wewe ni mtu unataka mafanikio, hebu jaribu uelewe Bible, si usome. Elewa tu kwanza kidogo. Kama wewe ni msomi, shika kitabu. Alafu uniambie kama utaona difference. Juu hapa nje
Life is spiritual.
life is spiritual and life is for the living. Wewe ukiwa hai ndio ukaona capability.
Tusikuwe emotional pia sana.
Na kule hakuna ule mtu mwenye anajua kushinda mwingine. Sisi wote tuko mara ya kwanza kwa hii dunia.
Ni kweli. Tukipatana dundo niite jina imaanishi tunajuana. Nimefika hapo sasa.
Relaxing.
Nimesikia sherehe.
Ndo rada.
Nikikuona bora na kujua jina, wewe ni rafiki.
Wewe, wewe, wewe.
Gwethe. Poa.
Ati sherehe wewe ndio rafiki.
Si bora na kujua jina. Wambo. Poa.
Wacha nikwambie hapo naye uongo, uongo kuchule.
Kidogo nimeingia meza.
Mimi hata Hiyo episode ingine niliongelelea hiyo kitu. Si tumeenda rege, najua morio wangu. Najua morio Nzenza ndo huyu, ndo ule. Nani mambo? Wewe aliniambia sina pesa, sina pesa, sina pesa.
Hiyo ndio jibu.
Ah, jo. Mbona mko na hizo?
Jibu ya salamu.
Yaani hata mimi chairman nilienda nikasalimia mtu.
Nilijichukia. Ati sina pesa, sina pesa.
Hiyo siku tu nasikia tu kupiga simu. Ah, na baadaye naye ananiambia, mbona nipigie simu mingi unanisumbua?
Unajua ni venye last year pia watu wamejaa ma KRA sana.
Ai,
Sasa wewe unamezea.
ai.
Na chairman hapana, chairman.
Hapana. Hapana.
Hapana.
Hiyo hata salamu.
Tuache heshima ndogo ndogo. Tuache heshima ndogo
Mi
Sasa wewe
ndogo.
nimekukuta tu na kugotea.
kwani mimi nakwambia mambo, uniambie sina pesa.
Mi hata sina mambo, hata labda niko na ajenda.
Hiyo ndio jibu ya mambo. Iko hivi.
Niko na ajenda tunaweza tafuta do na wewe pamoja, lakini nakukuta na kugotea unaniambia huna pesa.
Alafu unajua mtu kama huyo ndo atakuwa wa kwanza kupledge kwa matanga. I pledge 100,000.
Na yeye ona, na yeye kwanza ndiye atakupost. Shine on your way.
Ningekuwa tungepata. Hiyo ni umatako unajaribu kuniambia.
Siku zombo.
Sasa hivi niko dafrao.
Kitu iko. Alafu kitu
Denje ili niko udu.
ndio hiyo. Nitoe hapa kwa uduu.
Hakuna money transaction, yani pesa circulation ya pesa imepunguka.
Na nikishika pesa mtu asinitafute, nawaambia mapema. Takosana walai bilai.
Nikiomoka ukijaribu kunitafuta.
Unajua saizi walai bilai mimi nasema kwa machungu, tunatoshanishana hapa nje.
Hata mi naeka dunga.
Hapa nje tunatoshanishana.
Mi naeka dunga.
Nikishika do tusipimane.
Nikiomoka naeka dunga.
Usinite adui. Saizi hapa tunapimana.
Ati ni aje Morio?
Lakini acha niwaambie watu wa Tepa pia nyinyi mnanizingua hapo nyuma. Hapo nyuma kuna maoxygen na macarbon dioxide pia zinatokea every side of the effect. Hewa hapo nyuma inabadilika, kwani rada ni gani?
Labda unapumua.
Ah, gani? Kwani wewe umeachilia hiyo hewa?
Na unapumua eh.
Hiyo matako yako imeanza
Hadi
Jamani,
kumwaga.
wajama.
Huyu jamaa roho yake imeanza kumwaga.
Tepa pia inasukuma, inasukuma.
Ah, watu wako jama unataka
Kama kuna mtu anafaa kwenda choo aende choo.
Ah.
Wenda chocho.
Acheni kublanda hapa.
Ah, wewe unaharibu kwa podcast.
Ai, utafanya hata kamera ikuwe blur.
Sasa acha niwaambie sasa ile kitu iko. Mnajua nyinyi watu wa Tepa pia nyinyi tunaenda pia na nini? Na uzito na udogo.
Yaani nako jaba nzee na menyamba.
Ameshuta. Hey, Joe brother. Kwani ulikula panya imeoza?
Watu wazoee maji.
Hii Tepa ni kama wanakula, ni kama ni ya 2 weeks ago.
Kunywa maji.
Ona, Betesha, wacha Bucha tupe teaching the life ya tatu.
Imeoza. Tupe ya tatu basi basi.
Ah, tuko na Buchu Laila.
Tuko live ndani ya Gwethe Podcast. First Aluta Station. Teaching ya life ingine.
My teaching the life.
Unajua Yemen watu na protest. Protest imeendelea for over 60 years. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu ya hii kitu.
Nini?
Muguka. Yemen hiyo ndio source of income.
Income.
But imechukua space mingi. Wameprotest for over 60 years juu ya tepa.
Juu ya Tepa. Na Tepa inatoka wapi?
Ina grow kwetu na kwao peke yake.
Inatoka kwetu ama ina grow? Yemen pia wanagroisha Tepa.
Kenya na Yemen. Yep. Na wamekuwa kwa hii majadiliano for over 60 years.
Unajua ni Waarabu wanachonga jo.
Mahali mpaka iko inclusive kwa marriage, lazima kila mtu abambishe.
Ni tabia mbaya hiyo.
Unaona?
Sasa maisha kama hari lazima ukuje na tepa surba.
Kuja na surba.
Tabia. Hiyo ni tabia.
Anakaa huwezi kuonga.
Na lele yangu hapa ya mdosi wangu mzuri anajulikana kama Frank. Team Sonko.
Siku zote mdosi Frank
Sonko.
Mdosi roho safi kama pamba.
aliye na roho juu
Na uishi milele.
milele na milele.
Yeah.
Na usiishi miaka 650 kama Buga. Ishi milele.
Sasa mimi niko na kiongozi wangu anaitwa Suleiman Rambo.
Kamba wenye roho safi.
Head of Liquor na bado pale hivyo Hapa hii area yetu yeye ni youth leader na bado incoming MCA. Auta Maringo Makadara Ward.
Ward.
Mahali popote unaona Rambo Kanambo Kanda, mpe saluti yake.
Mpe salute. Kijana mwenye roho safi.
Huo kijana ako na roho safi hata kuliko pamba. Unaonanga pamba venye nakwaga white. Sasa yake imepita hata ya pamba. Ana glow.
Na ni mtu umesahau kuambia, ni mtu wa kukaa na watu chini. Yani ana understand vitu. Ni mtu ametoka kwa ground.
He's an understanding man. Ni mtu ametoka kwa ground, anajua kufuatilia.
Anajua shida ya ground.
Anajua shida.
Wenye watu wanapitia.
Saluti ukandawe mahali popote huko.
Halo.
Alafu bado niko na jamaa wangu international boss anaitwa Simba.
Halo.
Simba mahali popote huko jo, Mwenyezi Mungu arudishage in terms of dollars.
Halo.
Dolari, dolari, dolari zijae mpaka yenyewe nistukie mpesa hata zimeingia 10,000 million, unajua venye nakwambia. Alafu bado bila kusahau na biga premi hapo Jason Aladwa, pia yenyewe umekuwa mkorofi mheshimiwa bana, simu sioni. Umekuwa muongo.
Siku hizi umeweka watu dunga.
Aladwa ndakutoa rangi.
Hata siku ya election weka hiyo dunga.
Ndakutoa rangi Aladwa, kucheza ndakutoa rangi mheshimiwa, na usitake hivyo.
Mbezesha.
Hata mi naweka kura dunga.
Wacha Wambo tuambie kitu, tuambie kitu wewe Wambo, acha kudandia dandia mbezesha.
Nena nena.
Tuambie nena hapo kitu.
Fanda nena. Mheshimiwa, eka tu dunga.
Tuambie story.
Wewe jua siku ya election pia si tunaweka kura dunga. Ndio utajua.
Ah, tuambie story Wambo.
Tupe mjadala.
Story gani wewe?
Tupe gumzo.
Tupatie story ya Roysambu.
Ya Roysambu Savu.
Aya.
Tuambie Roysambu kuko aje?
Wa watu wangu sijawapigia story.
Matembea huko vile. Ndio story.
Tumeenda. By the way, big up Anire, big up nani Georgina, my G, na bado G wa Nire, na pia mimi myself. Sisi tumechukuana, mi na beshte yangu anaitwa Nire, tunaenda kuinstall nini client wig. Mi ni wa lines na makeup, huyo beshte yangu ni wa kuinstall.
By the way, ukitaka lens na makeup Wambo ako hapa.
Na Nire, mtafute TikTok.
Kweli. Kweli.
Mi TikTok handle yangu ni Salma Chibobo 01.
Kweli Wambo.
Sisi tumechukuana tunaenda kuweka mtu nini wig. Haya, ikakuwa hatuwezi ekana usiku, kuna mzinga. Sikabidi nini watu wangu tukate. Tutamweka asubuhi kaa tumerudi nini maeria. Sisi tumekata usiku mzima. Asubuhi kuamka kuna mdem kulikuwa na shoot ya msee fulani wa TikTok. Sijui kama nimwanike ama nisimwanike.
Ah, mtoto wa TikTok ako sawa.
Mtu wa TikTok. Tukaambiwa tukuje, ako na shoot, ati tufanye nini tutoke kwa video.
Sasa ulikuwa wewe umeitwa utwerk.
Si kutoa, tulikuwa tunaenda tu ku make content.
Video gani? Content gani?
Like maisha ya Savo venye kuna kuanga.
Kweli.
Mi nikaambia mabeshte wangu, mi roho yangu imekataa. Ikakuwa kaa roho imekataa, basi si wote tusiende, tubaini mzinga tukate kwa keja.
Tukate.
Si kata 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 kableki. Kumbe huo morio wetu tumeenda kumuinstall wig, anajuana na mdem fulani amefanya scene mahali fulani. Ni mabeste actually. Unaona? Sisi kidogo huo mdem kumbe huo beste ya huo tumeenda kumuinstall aliekea watu kitu. Aliekea sijui aliwafanya nika aliwatepa kwa chakula, juu aliwapikia.
Ah, lotepa. Eh.
Kumbe wademsi wanajuana, si tuko pale kama ma stylist nini nini. Kidogo asubuhi di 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 6. Mjamaa anakuja. Ati where's your friend? Sijui nini nini. Yesterday you had to come to shoot sijui nini nini. Huyu mjamaa aligeuza ati sisi tulikuwa nini kwa shoot.
Eh.
Na huyu mdem alitoka amechai nini matenje. Sawa.
Sasa huu beste ya huyu tumekuwa kwake, tulikuja tukabebwa wote juu hakuna venye mtu mmoja angebebwa ama hata makarau bado wanafaa kuwa wana investigate.
Hakuna masa investigation hapo, mnabeba mta investigate pale. Mna investigate hapo.
Mtu wangu tulipelekwa police station fulani.
Kenya mnyonge ana
Wa please upgrade hiyo choo.
Ukitembea na mwizi wewe ni mwizi.
Hakuna cha hiyo, si hatukuwa tunajua kitu.
Hakunanga story ati hakuna cha hiyo. Hivyo ndo vile iko.
hakunanga ule mwenye ajui
Alafu kitu ilituokolea CCTV ilionyesha si tulikuwa watu watatu. Kwa nini hiyo keja tulikuwa na pali watu walitoka ni wawili, au mamori wangu wawili walishuka kuchukua lika na wakapanda juu na tukufungulia mtu mwingine.
mwingine. Na mimi polite notice
Alafu hao makarao walikuwa washaanzaje ati tutoe 200K, ikarudi ikashuka ikakuwa 150, ikarudi ikashuka ikakuwa 80, ikarudi bado ikashuka ikakuwa chwani, ikakuwa si hatuna chwani, tuna kafo.
haiwezi, haiwezi, haiwezi. Kwani shamba kama uli Joska? Mimi najua kitu mzuri nasemanga, wacha niwaambie, mimi kitu mzuri nasemanga, mimi starehe na sherehe nimejizoesha kupiga peke yangu na mamuri.
Na hiyo stenje wanataka tu makei makei.
Na kwanza kama starehe na sherehe ama bash, mi kwanza usiniite, sikia, usiniite
Ona, sijui kaa unaniget.
Yeah.
na unaishi huko 7th floor ama 10th floor.
Anaishi kwanza tena,
Mtu akirushwa ngori itakuwa kwa nani? Wewe niteni bash ya first floor,
Ama ground.
ground floor. Mambo ya 10th floor.
Unajua si tuna kumbukumbu juzi tushapata mabeste hiyo design.
Wewe mambo ya 10th floor sitaki hiyo mchezo.
unasikia eh?
RIP Tyron, mbuzi ya Waruinge.
Tukabambwa, tukabambwa. Au makarao hiyo stenje hawataki hata upatikane na bangi au uwezi tolewa na boko. Wanataka 5,000 kuendelea juu.
Sema station ni gani improviwe.
Kasarani
Na mimi naomba kwanza niseme
Ni
choo imejaa ile ndi sawa,
kitu moja, one point. Mimi kama mtetezi wa wana bodaboda, ai mapolisi bana, wacheni kutunyanyasa. Kwani siku hizi mwana bodaboda akiendesha bodaboda ni crime?
walai.
tuwie radhi.
Kwani mwana bodaboda akiendesha bodaboda it's a crime? Huwezi endesha bodaboda na amani. Ai, tukuwe na utu, hata si ni vijana na tunatafuta.
Walikuwa wanateta wanasema wanatoanga kama 5,000 per day watu wa bodaboda.
Kutoa 5,000 akipeleka wapi?
Hongo ya makarao.
Ah, anatunyanyasa.
Hata wali
Sasa mimi kama mwana bodaboda nikidishwa 5,000 ndatoa wapi? Mimi kwa siku napata 300. Unga ni pesa ngapi?
160
Koko ni pesa ngapi? Na sasa bado ukuja kwa nyumba, mtoto anakwambia baba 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 baba. Na nimepita hapo Kayole Junction wameshanikamata. Ai, mapolisi wa Kayole Junction, acheni ufisadi. Ai, mmekula pesa ufisadi sana. Mnatuumiza. Tunaumia. Mimi natetea wana bodaboda wote, si wote ni wakora. Ukipata unako na makosa shika.
kweli.
Lakini usitunyanyase, hata sisi tuko na mafamilia wanatutegemea.
Unajua blanda inatokea gapi GWETHE?
Niambie.
Blanda inatokea mahali. Enyewe mimi ni mwana boda na pia mimi naifidigi.
Kweli.
Lakini sasa wewe jua hii blanda inaendanga na kila mtu juu yenyewe. Pia raia wanaumia. Unajua unafaa unaangalia.
Hebu niambie.
Donda hawezi dondoka kwa dinga achape tenje ashike dinga tena aendelee kuenda. Unanipata? Cases zenye watu wenye wako na masenke, makesi za watu wa senke ni mbaya sana. Jo jamaa jo, tukae tukijua as long as wewe unachapa tenje ukiwa na hii senke, kuna mtu ako na hii senke kwa stage anatafuta ngau juu ya mleso wake.
Nani?
Kweli.
Unajua? Na hii senke pia ni blanda.
Senke inaweza kupararisha, uparare, udedi, uishe. Unaweza bambwa na hiyo ugondi, hiyo mafuta yenye umeenda kugondi nayo ndo umwagiwe nayo uchomwe mpaka na senke yako.
Crime does not pay.
At all.
Sasa wewe angalia vitu zenye unadua hapo nje. Hii senke ni noma.
Anatuchomea picha.
Unachomea picha watu wanatafutia
Inafanya wengine hawafanyi kazi.
Boda boda wote.
watoi na mafamilia zao huku nje. Ni blanda jo. Na ndio maana unaona masanse wanashinda wakisumbua watu wa senke.
Ni kama ni crime.
Juu watu wa senke ndo wako na crime mingi hata kuliko watu hata wagondi wenyewe.
Siku hizi hata hizo watafutwi. Ni watoto wa boda boda, boda boda, boda boda, boda boda, boda boda, boda boda, boda.
Tumechoka.
Hey!
Sasa unajua mtafanya hizi senke zianze kupatiwa na capability ya education, background yako, mali umetoka nini nini na good conduct.
Na good conduct.
Lakini acha nikwambie Bwana Lloyd, hii culture nduthi, hii ya nduthi, yani masenke zote iko dunia mzima.
Nduthi culture.
Na inafaa tu ifanyie utafiti na nini na mpangilio, mambo ikuwe salama. Juu hata kwa kwingine, hata huko nje Marekani, watu bado wana chai. Snatching. Snatching ijaanza huko ati Kenya.
Iko mpaka Marekani. Sasa tusione masanse mtukalie ngumu hivyo.
Kila mahali. Msidhulumu mpaka Mayolo.
Mpaka States watu wanasnachiwa na manduthi.
Hata sasa kwanza wameevolve sasa mambo ni digital. Sasa wanatumia scooter uchulale.
Kabisa. Skuta, skuta kwanza France.
Na maragwe.
London.
France, London hizo.
Huwezi kaa na simu hivi.
Kwetu kunauzwa.
Nilikuwa naangalia, hata mimi nilifanya utafiti.
Ulifanya?
Nikaona London masnatchers wale wanasnatchiwa simu ni over watu 1000. Wanasnatchiwa simu 1 minute. After 1 minute enje imeenda. After 1 minute enje imeenda. London huko naongelea mambo ya Marekani.
London ndani.
Hata ili huku Kenya tuko na adabu.
London.
Isipokuwa tu watu wa mmoja mbili wasenkewa na misbehave.
Eh.
Lakini tarekebisha hiyo mambo. Ala,
Lakini si kila mtu asenke.
tu kila mtu.
Si kila mtu asenke, msituharibie tu kazi juu tuko na masenke. Si tunafanya kazi ya lali. Afande tafutana na hawa wanafanya hiyo kazi.
Bana Puchu.
Sisi tuko kwa bidii, team bidii.
Puchu nipe teaching ya life.
Teaching your life manze.
Ya mwisho tukimalizia.
Tunang'ang'ana tu tunajituma. Always give glory.
Kweli.
Never forget. Never forget. Always give glory. Na pale unaona kuna mtu anahitaji usaidizi, saidia.
Msaidie.
Give an helping hand.
Give a helping hand. Wanasema that's all we got.
Brotherhood is all we got.
Yeah.
Divided we fall, united we stand.
Stand siku zote.
Siku zote.
Alafu tukimalizia, nashukuru watu wangu wote wako locked, watu wote wamesupport kwa merchandise, watu wamesupport kwa hii journey ya YouTube, watu wameshare, watu wamelike, watu wamesubscribe.
Big up. Wamesubscribe.
Na watu pia wamekuwa wakitusupport tangu tuanze.
Big up mafans wote wetu.
Na muendelee hapo comment hapo, mnataka msanii mgani tumlete hapa sasa next.
Ngoja kwanza GWETHE, ngojeni kwanza,
Ona, na by the way GWETHE, ngoja.
Tukimaliza.
ngojeni kwanza.
Hata mimi kuna kitu nilikuwa nataka kusema.
Unajua kitu moja mnasahauigi, sisi ni watu wa Eastlands.
Siku zote.
Unajua watu wetu wa Eastlands ni watu wananisupportigi sana mimi, kwanza mimi kama chairman.
Big up, big up watu wote, masapota wangu wote na wa GWETHE TV na wachema na wawambo wote.
Big up.
Sasa wananiambia gani wa big up kwa show. Sasa wacha ni wa big up
Pia
Wabigo.
kwanza.
Big
wasikie, hata mimi wangu ni wabiga.
Tunaanzia hapa Jericho, hiyo stage ya kina Kasio Kadem. Na wa big up kwa sana hapo kina Moyes hapo, Kali hapo, kina Andrew, keep it up na muendelee kuhustle.
Kali, Kali, Chaji, Chaji Lion.
Tukipanda panda hapo hosi pia. Makajembe wangu hapo shikilieni stage.
Kina Washai, Rama.
Na big up hapo bado Kabriz. Na big up Dubai team, na big up Moga stage.
Na pia big up hapo Maringo United. Naona wanacheza kikao.
Mdogo mdogo ambao nikienda nikilamba sahani. Tunaingia Maringo hapo, big up Maringo yote yote yote, Jasiti Mling, Ofafa Friends, Jobless.
Watu wangu wa huko Maringo wote, big up large time. Mbotela hivyo hivyo bado. Kuna ule kijana wangu wa stage pale Roga Roga hapo DC. Anajimezea hata yeye mwenyewe. Namjua ule mumi na anajitumaga.
Anajituma siku zote.
Big up yourself. Wewe haujaikosa kuni big up. Nikipita gapo lazima uniambie chair. Chair, big up yourself bana. Alafu sasa tukiingia Bahati.
Unipiga papo Gwethe
Bahati jo ndio nimewaambia jo juzi. Ndio nimepata kugundua kumbe Bahati na mafans.
Bana.
Baha, big up yourself, large time mbaya sana. Kabaridi hapo kina Brayo Madawa, Brayo mwingine msafi. Big up hapo Denzelo, mcheza wetu hapo mdeadly sana.
Jenerali.
Big up Generale huyo mwenyewe ambao anasema. Salem yote big up yourself, Shauri Moyo Ololo. Big up yourself kwanza Shauri Roro. Roro big up yourself large time.
Komba.
Gikomba hapo Kije.
Komba kije.
Nyinyi watu wetu wa maana sana na tunawashukuru hiki kwa show. Bila nyinyi yenyewe Eastlands yangu, mimi siwezi kuwa chairman.
Hebu nipe cover.
Eastlands nyinyi ndio mnajua mimi nimerudi huku kama chairman na mnanifanya na dumu.
Nani?
Na big up bado Embakasi Umoja huko Kayole. Msione ati mimi ni mtiaji Dandora.
Dandora. Kolo.
Big up mtaa zote.
Nyi bado ni makajembe wangu. Big up mtaa zote in large time. Kina Rongai huko Nakuru, ati sijui Eldoret, Gilgil,
Nakuru, Eldoret, Kisumu.
Hata si haya.
Kisumu. Mahali popote wewe huko, we big up yourself, bora unakuwaga na sisi hapa Gwethe TV.
Alafu atume hapo mabig up hapo pale wanataka tuwa big up.
Na mahali popote huko pale kwa comment section usisahau unatuma hapo big up yourself, tunakubig up hapo kama nani na nani, na unatuma location mahali unatoka pia, ndio tujue watu wetu ni wagani.
Alafu ambie Tuesday itakuwa na pool challenge.
Na bana, bila kusahau tutakuwa na pool challenge courtesy of Odibet. Odibet tunaingia kazi.
Odibe.
Shots tano zile deadly deadly, mtu anakula punch.
Na tunaingia kila mtaa. Tunaingia kila mtaa.
Tunaanza kutembea door to door mtaa zote, kuanzia Ronga, Gedho, huko Gilo, sijui wapi, mahali popote bora kuna wale wa
Ikuwe ni mdee mama chali.
Tunatembea area zote.
deadly, tunatembea.
Ona na ikuwe kaa ni mdee mama chali, we bora we ni ule msee, we ni champe.
Na bila kusahau nimesema ni courtesy of nini?
Kata sio Odibet.
Odibe.
Siku zote, siku zombo, siku zombo.
Odibet mtaani.
Na hiyo challenge, na hiyo challenge.
Watu wangu wa pool ni kama mkae rada. Pesa ndio inataka kutembea.
Tusikie, na hiyo challenge watu wangu, the best, unakula 500 yako safi, ujishikie kitu yako safi.
Wambo hata usiwadanganye, challenge inakuwa ni hivi. Shots tano zile deadly, unaenda na punch yako safi.
Maliza ball zote.
Shots tano zako deadly, courtesy of Odibet, unaenda na punch yako safi.
Upige kitu yako safi.
Watu waanze zoezi.
Odibe, watu waanze zoezi.
Sasa wacheza wa pool hapo nje kuanzia Madue tukienda Westlands kila mahali, jitayarisheni.
Tuanze zoezi.
Ikuwe ni mdee mama chali, we bora we ni mnare.
Tunakam. Tunakam. Haya, lale, big up watu wako hapo lale.
Big up watu wangu hapo. Jeff Andare hapo, mdosi wangu hapo, mimi nakubiga up watu wangu hapo, kina Mavo hapo kwa Dero. Na washukuru watu wangu. Mbogi yangu ya umoja kina Bushe, big up yourself, naonaga mko locked in, akina Anto, watu wangu wa Baa, akina Eriko, Salem, akina Baete, na washukuru watu wangu.
Oya,
Naonanga mko loyal, Gwethe TV, First Saluta Station.
hata mijo nataka kubig up watu wangu.
Haya, Wambo tuma shout outs zako.
Kwanza big up my mom, anakuanga locked kila saa, kila episode ikitokea, yeye ndio subscriber wa kwanza hapo. Big up watu wangu wa Jerry, Jesse, ule wa Jaba.
Big up yourself mama Wambo mahali popote huko.
Big up Beza hapo Hong Kong, big up kila mtu. Kwanza stage yetu ya Nduthi, chaji hapo Kali, watu wangu wote. Alafu big up kwanza pale OC, pale bezi ya Jaba ya Roni. Big up hapo. Roni, thanks umetuletea mrambe, karibu.
Ay, bila kusahau bana, nilikuwa nisahau kajembe wangu wa power sana hapo Zola. Zola, big up yourself bana hapo, moral more life, chaji wangu wa power.
Alafu ngoja acha nimalizie. Alafu big up pia watu wangu wa Baha, si ndio? Alafu big up bado watu wangu wa Climate Works. Alafu big up dosi yangu wa pale Sakaja Response Unit Shuba. Big up yourself. Alafu pia na big up ani, oh, hata wacha big up. By the way, mtu anatumana hivi supu hivi mnaiona? Mnaiona? Big up.
Anire mumtafute TikTok na bado mnitafute juu si wote tunafanya hii shughuli ya wig. Please kindly. Anire TikTok na Salma Chibobo 01. Big up yourself watu wangu wote.
Ah, ah, eh.
Haya, big up.
Na pia watu wangu wa Uganda, big up.
Haya, big up hapo watu wangu wa Buruburu, Rinya, Glenn, na wanaga mko locked in hapo. Nashukuru watu wangu mnakuwaga na mimi loyal. Big up yourself.
Haya, bila kusahau kwa madosi hapo nje na makampuni bigibigi hapo nje, kama tunakuwaga na Superloaf, kuna kuwaga na Colgate, tuna House of Manji, vitu bigibigi tu hapo.
Nimeshamalizia.
Ma marketing hapa pia tunafanya hapa GWETHE TV, courtesy of Gwethe. Ukitaka mtu yote hapa mwenye unaona kama unataka ambao kufanyie marketing, ukitaka Gwethe akufanyie marketing, ukitaka Lale hapa akufanyie marketing, ama ukitaka mimi chairman pia nikufanyie marketing, kuna namba yetu ya ofisi. Namba yetu ya ofisi ni 0717 878 154.
154.
Narudia tena 0717 878 154. Ukitaka mtu yote wa job, bado tuna maproducer wetu hapa wa Deadly wa Deadly, mambo na maphoto shoot hapa, mambo na ma video shoot pia wanaweza fanya pia. Ukitaka tu mtu yote tu wa kazi, big up hiyo, wewe piga hiyo namba 0717 878 154. Natuma shout out zangu hapa, nashukuru maproducer wetu wanaekeleaga kazi hapa strong. Bila hao wenyewe hamwezi pata hii video. Bila hao hamwezi pata hii video, hamwezi pata kuniona huko YouTube.
Na unaona venye ni clean quality.
Na mnaona ile kazi yenye wanaekelea. Sawa, ukitaka pia.